Much life good and life much better.
Maafisa 200 kutoka vitengo tofauti vya usalama kaunti ya Narok wamepokea mafunzo maalum ya wiki moja kukabili mbinu fiche za wawindaji wa wanyamapori ikiwemo upasuaji kuwasilishwa kama ushahidi kotini. Akizungumza na wanahabari alipofunga rasmi mafunzo hayo, Dr. John Chumo, katibu wa idara ya serikali katika uhifadhi wa wanyamapori nchini, ameelezea matumaini ya kumaliza kero hilo ambapo utalii ni uti wa mgongo wa uchumi kwa taifa la Kenya. Kamishna wa kaunti ya Narok Kipkeich Lotiatia kwa upande wake aliahidi kuzibwa pengo katika uwindaji haramu, akionya pia wanaoharibu misitu kuwa watachukuliwa hatua mwafaka kwa mujibu wa sheria. Mafunzo hayo yaliongoza idara ya serikali katika uhifadhi wa wanyama, maafisa kutoka vitengo vya wanyamapori, misitu na maafisa wengine chini ya ushirikiano na UNDP.
Statistics ambayo tumepata, hatuna shida kubwa sana sisi, lakini tunasema mambo ya hiyo mwanya tunaziba kabisa, wawindaji wasipate nafasi. Na napongeza pia wenyeji wakazi kwamba kwa sababu hata wenyeji wenyewe mila yao na desturi yao ikubali mambo ya uwindaji na ulaji wa nyama wa pori.
We have been having cases of poaching in the past, and also illegal wildlife trade, and also the bushmeat menace across the landscape. The reason for the training is to capacity build the police, the KWS staff, and they have gone through a serious training, especially on matters to do with the processes of intelligence gathering, process of identifying through a process called DNA sequencing, so that you can be able to identify what kind of meat, whether it is belongs to a buffalo and an antelope or even a cow.
Ukambani ni eneo ambalo kwa kawaida huwa kame na hupokea